Natumai hujambo mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kufahamisha machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa Jumamosi ya hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Vijana nchini Tanzania wameshauriwa kutambua kwamba umaskini sio tatizo, bali changamoto inayosababisha kujua namna ya kuitatua iwapo tu watajiamini katika kila shughuli wanazozifanya za kujiletea maendeleo. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi nchini Tanzania TPSF Dr. Reginald Mengi, ambaye pia ni mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP, wakati alipokuwa akizindua mafunzo kwa vijana ya namna ya kuwa jasiriamali bora, mafunzo ambayo yanashirikisha jumla ya vijana 200 na yanaratibiwa na shirika lisilo la kiserikali la Nkwamira.
I'll take you through certain things which helped me in my life. Vitu ambavyo vilinifanya nitoke kule nikafika hapa niliko. Kwanza, sikuona umaskini wangu kama tatizo. Niliona umaskini wangu kama changamoto. I saw my poverty not as a problem, but as a challenge. A challenge to get out of it. Kwa hivyo mtu anakuambia, unafahamu, mimi nimezaliwa kinyumba ya umaskini sana. Kwa hiyo nimeshindwa kufanya hivi. Lakini poverty is not a problem kama una spirit you get out of it. Poverty should not be a problem but a challenge. That is very, very important. So you should not create an excuse for not being able to do something. Never say, I'm too young, I'm too poor, I'm a woman, I'm too young, I'm this. No, pack those excuses.
The training will be done by experts of ILO. The training will be done at COSTECH. These 200 out-of-school youth are going to be changed. The 200 out-of-school youth, they are going to get various skills, entrepreneurship skills, ICT skills, financial skills, to name a few. This particular training, they are going to assist the participants, they're going to assist the out-of-school students into becoming a better citizen, an entrepreneur, bring them back into the community.
Tuendelee na Kurasa. Viongozi wa dini nchini Tanzania wametakiwa kuwapa elimu waumini wao namna ya kupata huduma za afya kutoka katika mfuko wa taifa wa bima ya afya kwa lengo la wananchi wenye kipato cha chini waweze kupata huduma hiyo pale wanapougua. Shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum ametoa wito huo leo jijini Dar es Salaam wakati viongozi wa dini ya Kiislamu kutoka jijini Dar es Salaam waliposhiriki katika mafunzo ya namna mfuko wa bima ya afya inavyoweza kuwasaidia wananchi wa kawaida pale wanapougua na kukosa huduma ya tiba kutokana na kutokuwa na uwezo wa kifedha.
Kile ambacho tutakachojifunza leo kisibaki tu kwetu sisi, tukihubiri katika misikiti yetu ili na waumini wetu nao waone haja ya kuweza kufaidika na mfuko huu.
Lengo letu kwa kweli kubwa ni kutoa elimu, lakini pia kuwashawishi kuielewa bima ya afya na mwisho wa siku waweze kujiunga, ili tuwe na watu wengi sana wanaofaidika na utaratibu huu wa mfuko wa taifa wa bima ya afya na mfuko wa afya ya jamii.
Viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali ni viongozi wa jamii, wana waumini ambao wako chini yao. Kwa hiyo wao viongozi wa dini wakikubali dhana ya bima ya afya na wao wenyewe pia wakijiunga, tunaamini kwamba itakuwa ni kishawishi kikubwa sana wao kuwafanya wawaeleshe waumini wao na pia kutoa mfano kwa wanaowaongoza.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania imeshauriwa kuondoa ada katika leseni ya biashara ambayo inaweza kumsababishia mfanyabiashara mdogo kurudi nyuma kimaendeleo. Wito huu umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa taasisi ya wafanyabiashara wadogo nchini Vibindo, Bwana Gaston Kikui, wakati alipokuwa akizungumza na Kurasa mara baada ya taasisi hiyo kufanya utafiti wa athari za kurejeshwa kwa ada hiyo ambayo hapo awali ilikuwa imeondolewa.
Lengo la utafiti wetu tulikuwa tunaangalia athari zitakazotokana na kurejeshwa kwa ada ya leseni. Athari hizi tulikuwa tumeangalia katika maeneo makuu matatu.
Eneo la kwanza tuliangalia katika masuala la kiuchumi, yani kipato, kwamba je, kwa kurejeshwa ada ya leseni kutakuwa na madhara gani ya kipato kwa wafanyabiashara hao wadogo. Lakini vile pili tukaangalia kwenye kipato, tukaangalia kwa upande wa serikali. Je, serikali itakosa nini kwa kurejeshwa ada hiyo ya leseni na itapata nini kwa kurejesha hiyo ada ya leseni? Lakini tatu, upande mwingine tukaangalia upande wa ajira. Tukaangalia je, kwenye upande wa ajira kutakuwa na madhara gani iwapo kwa kurejeshwa hizo ada ya leseni.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu ni Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na makini vya mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.